Jina langu naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Tumekusanyika hapa na ndugu zangu maaskofu wenzangu kwa ajili ya kuliombea taifa letu la Tanzania, kutoa mawazo yetu ya ushauri kwa Watanzania wenzetu na kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utii wa mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania wote. Tusipokuwa na kauli moja ya kuungana katika utii wetu, tutafanya taifa letu la Tanzania ligawanyikane vipande vipande. Askofu atakuwa na kauli yake, mimi nitakuwa na kauli yangu, na baba askofu na baba askofu na watu wengine ambao wako pamoja na sisi kwa ajili ya kuhakikisha taifa letu la Tanzania linakuwa na amani. Tanzania kama Tanzania ni taifa linalofahamika katika Afrika na duniani kwamba ni kitovu cha amani. Na kama taifa letu ni kitovu cha amani, maadui katika taifa letu hawafurahii tunapokuwa na amani. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote tuhakikishe tunapotoa mawazo yetu tusisahau neno utii katika mamlaka zinazotuongoza. Kuna mambo matatu ambayo nimesema nitazungumzia. Jambo la kwanza ni hii hali ya Watanzania tunataka kugawanyika. Kisa ni bandari. Na watu wengi hawafahamu kwamba machafuko hayawezi kuletwa na bandari, yanaletwa na maneno ya uchochezi na kujiona wewe ni nani katika taifa. Tusiongee tukafikia hatua ya kujiona sisi ndio sisi katika taifa. Tubakize nafasi ya kuna wengine pia wana opinion zao, wanaweza kuwa na mawazo yao ya kuzungumza. Tuheshimu serikali yetu, tuwatii wenye mamlaka tuliowaombea na tukawapigia kura kwa mapenzi mema. Jambo la pili, tuamini muhimili wa kisheria. Katika nchi yetu kuna mihimili mitatu: serikali kuu, mahakama na bunge. Mihimili yote hii mitatu haiwezi kufanya makosa na isisikilize matakwa ya wananchi.
Kwa majina naitwa Aleni Siso, ni askofu wa kanisa la Methodisti Tanzania. Sauti zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba hata rais wetu hajui asikilize ipi. Lakini jukumu letu la kwanza ni kuomba. Jukumu letu la kwanza ni kuwashawishi wa Tanzania kumlilia Mungu. Hata katika jambo hili letu la bandari na uwekezaji, mikataba, Mungu yupo. Ni wanadamu tunatengeneza, Mungu ndiye anayeweza kuthibitisha kile ambacho anahitaji kwa watu wake. Niko hapa kuyatoa haya na kuwakumbusha viongozi wa dini, maaskofu wenzetu na viongozi wote waliopewa dhamana ya kiroho katika taifa hili la Tanzania. Tusiondoke katika wajibu wetu wa kujua mtengenezaji wa nchi zetu ni Mungu. Viongozi wa dini, tukiishauri serikali yetu, tukiiombea, amani ya nchi hii itaendelea kutamalaki, furaha na tunu za Watanzania zitaendelea kudumu. Haijalishi amekuja mwekezaji kutoka wapi.
Kwa majina naitwa Innocent Ernest Kapenda, ni askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Deliverance Center Tanzania. Kwanza kabisa sisi tunaunga hoja ya uwekezaji. Tunakubaliana na hiyo hoja na tunaunga mkono. Ushauri wetu mkubwa ni yale maeneo yanayohitaji marekebisho kama vile ambavyo mahakama imeshauri yafanyiwe kazi. Watanzania wenzangu, kama kuna kitu tunahitaji kukilinda kwenye nchi hii ni amani ya nchi yetu. Amani hainunuliwi popote. Bandari isiwe chanzo cha machafuko katika nchi yetu. Tunahitaji sana kuvumiliana.
Askofu Elias Chesa kutoka kanisa la Victorious Church linalopatikana pale Tabata.
Sisi kama kanisa, wazo la kwanza ni kuunga mkono uwekezaji. Mimi kama ushauri, ningependa serikali isitumie nguvu nyingi sana, itoe elimu ya kutuelimisha na kuwapa watu fursa ya kusema.
Naitwa Askofu Charles Fortunatus. Serikali tunaiamini na kama tunaiamini tuiache katika vyombo vyake na mihimili yake mitatu ifanye kazi. Sisi tushikilie mambo ya kiroho peke yake, tuwashauri watu kumjua Mungu, sio kuchokonoa serikali, kwa sababu ukipigana na serikali umepigana na Mungu, kwa sababu serikali imewekwa na Mungu kamili, ndiye ameiweka.